Kama kawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Matokeo yakoje?
Mwanangu, matokeo ndo kama hivyo unavyoona bro.
Yanakutesa namna gani?
Yananitesa pakubwa mno.
Jana mlizungumza sana kuhusu Yanga Afrika. Leo mmeona kilichotokea?
Sasa brother, kuzungumza masuala ya Yanga jana na ya leo ni vile vile, usimcheke mwenzako kabla kwako hajakukuta.
Leo mlifeli wapi?
Ni mbinu za kimpira tu zilivyo. Ni mbinu za kimpira tu zilivyo.
Mbinu zilifeli wakati Libasse Gueye alikuwepo, wachezaji wote muhimu walikuwepo.
Kwa wachezaji kama hao pia kuna kukosea. Huko ni kuteleza, tutajipanga kwa mechi zijazo basi.
Kwa hiyo sasa hivi zile mbwembwe mbwembwe za kuwacheka wenzenu bado mtawacheka?
Lazima tuendelee kuwacheka. Lazima tuendelee kuwacheka. Kwa sababu kama kweli yeye angekuwa na uwezo huo, ilitakiwa ni anifunge kule Zanzibar. Lakini alishindwa kunifunga. Umeona sasa hivi kilichobakia ndio kama hivyo, kutoa pesa kwa kila mtu ili aweze kucheza mechi zangu, ila mimi haniwezi.
Leo nani apewe lawama?
Lawama hamna kwa kwenda kokote. Leo hamna lawama kwa kwenda kokote.
Unaweza kuzungumziaje kiwango cha golikipa? Maana yake ile faulu ilipigwa moja kwa moja na hisi kabisa ilikuwa na uwezo wa kusave yeye. Unaweza kumzungumziaje golikipa?
Mpira kama ule uliopigwa blaza, huwezi kusave kwa golikipa kama yule. Huwezi kusave. Mpira ndio ulivyo tu. Kwa sababu ilipigwa mashine nzito ile, kipa baada ya kujitahidi kutaka kupangua mpira umemteleza umeingia. Tukubaliane na yote ni goli, tujipange kwa mechi zijazo.
Basi zungumza na mashabiki wengine wa Simba. Wape neno mashabiki wa Simba bwana.
Tuendelee kuipenda timu yetu, tusije tukavunjika kwa matokeo kama yanayotokea.
Nashukuru sana.
Haya.